Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Buhigwe mkoani Kigoma kimeridhishwa na utekelezaji wa ilani ya CCM kwa kusimamia miradi ya wananchi inayojengwa wilayani hapa, ambapo uboreshwaji wa miundombinu ni moja ya kutatua changamoto zinazowakabili wananchi. Kamati ya siasa imefanya ziara ya kukagua miradi, huku meneja wa RUWASA wilayani Buhigwe Golden Katoto akieleza namna wanavyotekeleza miradi ya maji katika wilaya ya Buhigwe.
Huu mradi wa maji Migongo Kilelema ni miongoni mwa miradi 10 katika mkoa wa Kigoma ambayo ilikuwa inatekelezwa na KUWASA, ambayo ni mamlaka ya maji mjini Kigoma, ambao ulianza mwezi wa 4 tarehe 3 2020, lakini mradi haukuweza kukamilika kwa wakati kutokana na changamoto ya kifedha, maana kile flow ya fedha ilikuwa ni ndogo sana. Lakini tulivyoona wananchi wa Migongo wanaendelea kulalamika juu ya mradi huu, tukaomba kibali kutoka kwa mkurugenzi mkuu RUWASA makao makuu ili huu mradi sisi tuuchukue tuingize kwenye mpango wa bajeti kwa ajili ya kuweza kutekeleza. Ambao mradi huu mpaka sasa hivi hela ambayo tumeshaipokea ni milioni 610, ambayo hela yote imeshatumika. Tumenunua bomba ambazo zina urefu wa kilomita 23 kwa ajili ya kulaza mradi mzima huu, halafu tumejenga na chanzo hiki.
Christina Mariatabu ni mkazi wa kijiji cha Migongo kilichopo hapa wilayani Buhigwe.
Tunamshukuru huyu mama yetu Samia, aendelee tu kutujali na kutuletea manufaa mbalimbali. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunahangaika sana maji, mara mvua ikinyesha tunapata shida maki kwa walio wengi unakuta wanatoka sehemu mbalimbali wanafuata maji huko juu, wanakuja huku chini kwa ajili ya maji. Kwa kweli sasa tunamshukuru Mungu.
Kwa upande wake, katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Buhigwe Salum Haji amesema kuwa kuna baadhi ya miradi ambayo kamati ya siasa haijaridhishwa, kwani ujenzi wa miradi hiyo unasuasua.
Tarehe ambazo zilipangwa na serikali kumalizika majengo ni tofauti na miradi yetu ambayo inaendelea kwa sasa. Sasa kule tuliagiza au tulitaka kujua lini tutaweza kukamilisha majengo yale, lakini pia tulitaka kufahamu sababu gani ambazo zimesababisha ili kituo chetu cha ni majengo yale ya odi na majengo mengine yachelewe kwa muda huo. Sasa haya ni vyema tukavijua. Baada ya kujua sababu hizo, tutoe maagizo sasa ili kuweza kukamilisha majengo yetu yale.
Kufuatia kuwepo kwa baadhi ya miradi ya wananchi kutomalizika kwa wakati, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Buhigwe Esau Hosea alitoa ufafanuzi.
Kuna viongozi ambao wanashinikiza
Na hicho ndicho kilichokuwa
Nina, yani mnyonge mnyongeni mpe ya.
wanasiasa wanani wote wamo humo.
Kwa mfano pale Mwayaya pale. Mwayaya, kama mnavyosema mnasikia mengi, bila shaka mtakuwa mmesikia hata Mwayaya. Kuna fundi pale tumemuondoa. Kwa kweli, kwa bahati mbaya, ni wale mafundi ambao unakuja kurealize baadaye kwamba huyu kumbe alipitishwa
Mgongo.
lakini waliopitisha hapo ni viongozi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambao tunawaheshimu kwamba hawa kweli ndio wanasimamia wananchi. Tumepata shida naye sana. Ndiye ambaye alikuwa anajenga pale Mwayaya, ni wale mafundi wa hivi, hajui tofali linageukia wapi. Lakini baada wale kamati zile wanasema kwa kweli huyu tunamfahamu anaweza kujenga na nini. Ndio huyo ambaye alipewa kusimamia jengo la EMD pale. Namshukuru Mungu mpaka kesho tulimuona mapema tukamfukuza. Na ujenzi wa EMD unaendelea vizuri sana.
Kanali Michael Masala ni mkuu wa wilaya Buhigwe amesema kitendo cha kutotoa taarifa pale halmashauri inapopokea fedha za miradi ya wananchi ni chanzo cha kukwamisha miradi, hivyo halmashauri haina budi kutoa taarifa kwenye chama.
Kule iende, lakini DC ajulishwe kwa barua. Tumepokea pesa za madarasa 37 shilingi milioni 740 tarehe fulani. Tunaomba ushirikiano wako Mheshimiwa DC tuweze kutekeleza hilo. Nimetolea mfano huo kwa sababu hizi sikupokea taarifa ya barua. Nilienda kusikia taarifa Kakonko.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Buhigwe mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.